Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutumia thermometer hii hapa. Mimi ninayo analog thermometer kama hii unavyoiona hapa. Hii ni analog thermometer, ila mimi huwa inanisaidia sana. Hii thermometer kama hii unavyoiona hapa. Hii thermometer huwa natumia kupima vitu mbalimbali kama kucalibrate pH meter na vitu vingine mbalimbali. Sasa hapa leo nataka nikapime namna ya kupima. Sasa hapa tunakwenda kupima namna gani inafanya kazi. Hapa mbele nina specimen, nina maji A. Haya maji ni ya baridi kabisa, haya ni ya baridi tumetoa kwenye friji. Haya hapa ni maji ya joto tumetoa tu ya kawaida ambayo yapo kwenye ndoo. Kwa hiyo nataka tukapime tujue yanasoma ngapi. Kwa hiyo ngoja tuanze kwenye maji ya baridi yenye yanayotoka kwenye friji. Unaona hapa kamera, ngoja isogezwe hapa uweze kuona huo mstari mwekundu unaotembea. Kwa hiyo haya ndo maji ya baridi yanayotoka kwenye fridge. Unaona inashuka, ilikuwa kwenye 20 na kitu huku inashuka, mstari unashuka. Unaona? Maji B kama hivyo unavyoona. Tunaenda kupima. Nadhani umeona kwenye maji B imepita kwenye 20 hapo. Inaenda kwenye 25, 26. Haya maji B haya. Kwa hiyo ni hivyo ndo namna ambavyo inatumika hii thermometer. Kwa hiyo unaweza ukapima maji yale yaliyochemshwa kutoka jikoni ukayapima vizuri kabisa yakasoma safi kabisa. Inasoma ni ngapi. Kwa hiyo hii ndo digital, hii ni analog. Digital inasoma kwa namba. Hivyo.